Ni mwendelezo wa namna ambayo unaweza ukatumia TradingView. Just ni introductions kabla hatujaanza somo letu la technical analysis. Ni mimi hapa mwalimu wako Mr. Ayubu. So hapa kuna baadhi ya vitu vichache, mwendelezo wa ile video iliyopita. Kuna vitu ambavyo sikuelekeza kwa sababu mtandao ulikuwa unasumbua. So hapa nitakuelekeza baadhi ya vitu na namna ya kutumia TradingView. So hapa nitaita TradingView yako tayari. Hii hapa ninayo. So na mimi naamini kila mmoja wetu tayari amesha download TradingView anayo. So kwa utaingia hapa TradingView. So kuna baadhi ya vitu ambavyo nilishavielezea. So hizi indices, hizi stocks, future, forex ni vitu ambavyo nilivielezea. Hizi ni financial markets, lakini sisi hatudili nazo hizi sana. Kwa hizi unaweza ukaziondoa kwenye watch list. Sasa unaposema watch list, maana yake ni list ya either ni sarafu ambazo unakuwa unataka ukifungua TradingView yako uweze kuwa unaziona. So list tu ya hizo sarafu zako au financial markets ambazo unataka ukifungua hapa uwe unazifanyaje, uwe unaziona. So kwa sisi, kwa sababu tunadili sana na mambo ya crypto, hizi financial market zingine kama indices, stocks na zingine, kuna option ya kuweza kuzidelete. Unaweza ukawa unazidelete. So unaweza ukawa una hold, nikifano hapa hii SPX kwenye indices naweza nikai hold hapa, then nika remove, nikagusa hapo remove, then nika delete. So hizi unaweza ukaziondoa kama hauzihitaji, kwa sababu sisi sasa tutakuwa na cryptocurrency. So ukisogea kwa huku chini utakuwa unaona hizo cryptocurrency zenyewe hizo hapa crypto. So crypto hizo utakuwa unaziona hapo, So kwa hapa hivi zinaonekana, sorry, kwa hapa hivi unaona kuna hizi kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Pepe, kuna Turbo, kuna Sui na Pi. Hizi ni baadhi ya sarafu ambazo niliziweka hapa kwenye watchlist, lakini kuna option ya kuongeza vitu vingine ambavyo utakuwa unavihitaji. Hapa kuna sehemu imeandikwa add a list. Kwenye watchlist kuna option ya ku add a list. So kifano hapa kama kuna baadhi ya sarafu ambazo hazipo, unaweza ukagusa hapo kwenye add a list ukaziongeza. Kifano kama hapa kwenye list nataka niongeze sarafu labda ya nataka niongeze labda sarafu ya nataka niongeze hapa naona kama inasumbua. Sema sasa hivi kwenye watch list hapa kuna issue za subscriptions, So hii watch list inakuwa inakusaidia kuweza kupata zile sarafu zako ambazo unatamani kuona unazitrade kwa urahisi. Sasa kuna limitations ya kuadd hapa hizo sarafu ambazo unataka kuziadd. Sasa hapa TradingView kuna option kama ya kuadd kama sarafu au items kama 30 hivi. Lakini kama unataka kuadd more, maana yake itatakiwa ulipie, ufanye subscription. So kwa hapa, kwa sababu ya vitu vingi, kwa wewe ambao labda unaanza utaki vitu vingine kama forex, kama future na hizi indices, maana yake unaweza ukafanyaje? Unaweza ukazifuta zaidi uka add zile sarafu ambazo wewe unakuwa unazihitaji unataka kutumia. Lakini kwa hapa chini ukiangalia kuna vitu kama, ukiachana watch list, kuna vitu kama charts, kuna vitu kama explore, kuna vitu kama community, lakini kuna vitu kama menu. So hivi ni vitu vya muhimu. So kama nilivyosema hapa kwenye chart jana kwamba chart ni representative of price movement. So price huku au bei inakuwa inawakilishwa in form of charts. So charts ni kama hizi unazoziona, ni kama hizi unazoziona hapa, hizi ambazo unakuta zina kama vicandlestick vya red na vicandlestick vya red na green. So hivi vikendo vinakuwa vina maana fulani. Sasa kwenye somo letu kule tutavielezea vinakuwa vina maana gani. Hivi vikendo vikiprint kwenda chini ambavyo vinaonyesha red, vikiprint kwenda juu vinakuwa vinaonyesha green. So vinakuwa vina maana, vinakuwa vinaonyesha kwamba price inafanya kitu gani au bei ya hiyo sarafu inafanya kitu gani. Ikumbuke kwamba hizi chati ndio kama lugha ya haya masoko. Ambapo lugha ya masoko sana sana tunasema ni kama hizi candlestick. So hizi candlestick zinazokuwa zina print, zinajiprint kwenye hizi chati zitakuwa zinaongea lugha fulani. So hiyo lugha tutaifundisha ni lugha gani ambayo hizi candlestick zikiwa zinaprintiwa kwenye hizi chart, hiyo lugha zinazoongea ni lugha gani ambayo inakuwa inaonyesha ni ishara aidha ya wanunuaji wana dominate soko au wauzaji wana dominate soko, au ni sehemu gani ambazo kuna reactions ambazo zinaonekana ambazo wanunuaji wanataka kuingia sokoni au wauzaji wanataka kuingia sokoni. So ni vitu ambavyo tutaviongelea sana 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 kwenye somo letu la technical analysis. So kama hapa unavyoona, hii ni sarafu ya Pepe. So hii ni chart inaonyesha hiyo sarafu ya Pepe, sarafu ya Pepe, sarafu ya Pepe hapa juu. Lakini kutaka kubadilisha sarafu unaweza ukaja hapa chini bila list yangu ya sarafu fulani. Kwa hiyo naweza nikagusa hapa, let's say labda ninataka labda niweke Bitcoin, BTC. Kwa nitaandika hapa BTC, then baada ya kuandika BTC, kwa sababu mimi natumia Binance, kwa sababu natumia Binance. Sasa hapo ukiona search labda unataka kutafuta sarafu fulani, kuna sarafu tunajua kwamba kunakuwa kuna exchange mbalimbali ambazo hizi sarafu zinapatikana. Kunakuwa kuna exchange mbalimbali ambazo hizi sarafu zinapatikana. Kwanza kabisa kabla ya kuandika hapo isikuchanganye, ni lazima uchague crypto. Kwa kama nilivyosema hapa kuna option mbalimbali, kuna forex, kuna crypto na vitu kama hivyo, futures, iko lazima uguse kwenye specific labda unataka kutafuta kitu gani. Kwa utagusa hapa kwenye crypto. Zaidi kuchaguza kwenye crypto itakuwa rahisi wewe ukiandika BTC kuweza kuonekana. Lakini ukiandika BTC kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinatokea hapa pembeni. Vinakuwa vinatokea hapa pembeni. Sasa hizi zitakuwa zinaonyesha hiyo sarafu inapatikana kwenye exchange gani. Kumbuke kwamba kunakuwa kuna utofauti wa chati kutokana na exchange. Kutokana na exchange. So unaweza kukuta labda chati ya sarafu inayopatikana kwenye Binance itakuwa inatofautiana na chati ambayo inapatikana kwenye labda kwenye Bybit au kwenye KuCoin na exchange zingine zingine. Kwa unakuta zile chati, unakuta sarafu ni moja, lakini nikifungua chati ya kwenye coin inayopatikana kwenye Binance inakuwa ni tofauti na chati hiyo hiyo chart hiyo ya coin moja, lakini inakuwa ni tofauti na chati inayopatikana kwenye exchange nyingine, lakini ya sarafu hiyo hiyo moja. So ni vizuri unapokuwa unachagua labda coin fulani, lazima uzingatie na wewe unatumia exchange gani, unatumia exchange gani. So itakurahisishia. So kifano kama mimi hapa nataka labda nachagua BTC, lakini nataka BTC inayopatikana kwenye Binance. Sasa BTC inakuwa ni BTC USDT, so BTC USD. So mimi hapa nitatafuta BTC USDT, BTC USDT. So kwa hapa juu iko inaonekana hapa hivi, hapa inapatikana kwenye Binance, lakini ni ya USD dola, ya USD dola, lakini dola chati yake inafanana kama ya USD. So hiyo ndo namna ambavyo unaweza kwa hiyo hapa ni chati ya BTC USD, BTC USD, lakini inapatikana kwenye Binance Exchange, Binance Exchange. So ni muhimu sana unapochagua sarafu fulani, lazima uzingatie na wewe unaitumia kwenye exchange gani, ili iwe rahisi unapofanya analysis isiwe na kuchanganya. So ni kitu cha muhimu sana unapokuwa unafanya hivyo. Lakini kingine ambacho kina unaweza ukakifanya utananii cha muhimu hapo ukiwa una search sarafu, kuna option ya kuadd hizo sarafu kwenye watch list. Unaona kuna sehemu imeandikwa plus plus, kutaka labda ukiwa unafungua tu exchange kwenye watch list pale unazipata, inakuwa ni nzuri na inasaidia kusave time kwamba kuliko kuja kuisearch hapa kule kwenye watch list yako tayari inakuwepo, so itakuwa nzuri. So hapa kunakuwa kuna hizi alama za jumlisha kama hivi, kunakuwa kuna hizi alama za jumlisha hizi. Kwa ukitaka labda kuadd kwenye watch list inakuwa rahisi, kukigusa hii plus maana tayari inakuwa umeadd kwenye hiyo watch list. Kwa ukirudi kule kwenye nani, kwenye watch list maana yake utaikuta hii sarafu ambayo umeigusa hapo. Ukitaka kuiondoa kwenye watch list maana yake tena utagusa hapa hivi, tayari utakuwa umeiondoa kwenye watch list. So kitu kingine naona natumia muda mwingi. Kitu kingine cha msingi ni tunasema ni EX Pro. EX Pro. Sasa EX Pro hapa kunakuwa kuna detail mbalimbali kuhusiana na mambo ya news au taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendesha sana sana haya masoko. So ukiangalia hapa kutakuwa kuna top story ambazo zinakuwa zitaelezea mambo yanayotokea yanayoendelea huko sokoni. So mambo ya price labda ya BTC imefikia wapi, mambo labda ya hivyo. Kunakuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa huko. Lakini pia mbali na taarifa, lakini pia kunakuwa kuna idea ambazo zitakuwa zinatolewa, labda watu wana predict labda baada ya muda fulani soko labda litaenda juu, lakini baada ya muda fulani soko litaenda chini. Lakini pia kuna watu huku wana expose strategy zao, kwamba labda wanafanya analysis then wana post huku, kwa inakuwa ni rahisi labda kwa ukipata mtu wako ambaye unamwamini huku itakuwa rahisi sana kupata signal, japo mara nyingi sishauri sana watu kutumia idea ambazo watu wanazitoa huku, maana maybe labda hujui, maana hii yani ni kama yani ni taarifa ambazo zinapentiwa, lakini mouse yani sana sana usije ukazitumia kama financial advice ya ushauri wa kibiashara. So baada ya kuangalia idea sasa, lazima na wewe ujiongeze kwa akili zako mwenyewe. So usije ukachukua kitu tu umekiona huku, labda mtu fanye kafanya analysis anaona okay BTC labda itapanda, na wewe moja kwa moja ukaingia kichwa kichwa, ukaingia labda short au uko long kwa sababu ya idea za watu. So lazima na wewe mwenyewe ufanye uanalyze kwa namna wewe unavyoliona soko. Soko kweli litafanya hivyo ambavyo unaamini hiyo idea labda ya mtu ametoa kwamba itafanya hivyo kweli au la. So kabla hujachukua ushauri huku, lazima na wewe mwenyewe uwe na knowledge ambayo itakusaidia kufanya uchambuzi wa masoko. So hii ni overview, lakini pia hapo unaweza ukapata taarifa nyingi nyingi kuhusiana na mambo ya stocks, mambo ya cryptos, mambo ya future, mambo ya forex na masoko mengine mengine. Lakini kutoka hapo hivi kuna vitu vinaitwa communities. So community ni jamii ya watu ambao wanakuwa wanaongelea kitu fulani. Ni jamii ya watu ambao wanakuwa wanaongelea kitu fulani, wanakubali kitu fulani. So hivi ni vitu vya muhimu sana kwenye mambo ya crypto. Tunajua kwamba community kwenye crypto ni kitu cha msingi sana, ile community engagement. So project ambayo ina community engagement nzuri ndio project ambayo inakuwa inafanya vizuri. So kuna jamii ya watu ambao wanakuwa either wanatoa idea zao kuhusiana na mambo ya masoko, soko litaenda wapi, kama litakuwa ni bullish, kama litakuwa ni bearish. Kwa unakuta kuna community ya watu ambao wanakuwa wana type, wanakuwa wanaongelea namna ambavyo soko linaweza likafanya muda either kwa kipindi cha sasa au kwa kipindi cha baadaye. So ni vitu vya msingi. So kunakuwa kuna watu, so unaweza ukawafollow kwa ajili ya kupata update mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa menu. Sasa huku ndo unakuwa kuna kama ni kama unakuwa kuna account yako mwenyewe. Kwa ukipagusa hapa hivi unakuta kama hapo hivi Mi kuna jina langu kana Mr. Ayubu hapo, Ayubu Mpuya, that is my name. Lakini pia kunakuwa kuna idea, mimi sijai kuchangia chochote, followers sina na walionifollow hapana. Lakini pia kuna kitu cha muhimu kabisa hapa kwenye mambo ya kufanya setting. Mambo ya setting hapa za namna ya muonekano wa chati na vitu kama hivyo, unaweza ukagusa hapo kwenye setting, then utapata themes hapa. Themes labda muonekano unataka labda background ya kwenye nani ya kwenye charts kule ionekanaje. Utagusa hii themes hapa hivi, then ukipagusa utataka labda unataka light modes. Ukitaka light mode utagusa hii. Ukitaka dark mode, kwa mfano kama mimi nikichagua dark modes, nikirudi hapa kwenye chart, kurudi hapa kwenye chart, nikichagua BTC, nikichagua hapa BTC, nikichagua hapa BTC, nikichagua hapa BTC, naona kama chagua dark mode. Okay, system themes depends on so on. Okay, system anasema system mode depends on so on. So mimi nani yangu iko kwenye dark modes. So kwa hiyo ilikuwa kwenye dark modes, maana yake ndio maana unaona hata background ya hii app mzima ukifungua unakuta iko kwenye weusi weusi, yani background yote nyeusi hadi kwenye charts, kwenye explore na vitu hivyo kama hivyo. Lakini nikitaka lights, ndio maana yake itabadilika kama hivyo. Itakuwa ni lights hadi kwenye charts, kwa background na sehemu zingine zote zitakuwa ni right. So hii nilikuwa nimeiona. So ki off ita update ile kwamba bana simu ikiwa kwenye itakuwa inategemeana kwamba simu kama itakuwa kwenye dark mode, maana kila kitu itakuwa kwenye dark mode huku hadi kwenye app. Lakini niki off huku itakuwa sasa ni machaguo yangu, weza nataka tu kwenye app ndio iwe dark mode au nataka iwe light mode kama hapo hivi, itakubali kama hivyo. So ndio hivyo. So vitu vingine hapa kwenye setting, keep screen on, unaweza ukawatch kwenye mambo ya watch list. Hapa nishaelezea sana namna ambavyo unaweza ukaadd sarafu ikawa rahisi kuwa unaziona ukishafungua tu app yako. Lakini pia mambo ya chat nishaelezea, kuna namna hapa ambapo unaweza ukaset chat zako. Labda nataka labda remember that open chat on this device, unaweza ukai turn on kwamba chat ya mwisho kuifungua ilikuwa ni chat ipi. So ukiwasha hichi, maana yake chat ya mwisho ambayo nitaifungua, kwa mfano labda mimi mara mwisho nilifungua Pepe. Kama unafuatilia baada ya kuifungua hii nani hii app, maana yake nilipoenda kwenye chat nilikuta ina display Pepe. Lakini kwa hide the tab bar, kuna kupick vibrates, kuna kushow pick scroll, magnify na vitu kama hivyo. So unaweza ukavifanya kwenye settings za chat. Lakini pia kuna push notifications here. Push notifications here. Unaweza kuna baadhi ya notifications ambazo labda zinaingia kwenye simu yako. Labda kwa wale ambao wanakuwa wana followers na someone else to follow you, ki on maana yake utakuwa unapata hizo zile notifications na vitu vingine vingine. Someone mention you in idea comments, unataka kuona notifications your idea when someone comment you on your idea, person like your idea, utakuwa na turns on ili kuweza kuona. So turns on maana yake una kipush hichi kitufe. Kwa mfano hapa kwa when someone mention you in idea, kuna kitufe hapa, kuna hichi kitufe, kuna hichi kitufe. So unachokifanya unaburuza ako ka white circle kwenda kulia, kwenda kushoto kwako. So kika turns on, maana yake tayari umewasha hiyo notifications kwamba when someone mention you in idea comments unapata hiyo notifications.
So vitu vingine ni kama language na content information. So kama unataka lugha fulani, unataka kubadilisha Kiarabu nini na vitu kama hivyo, utagusa hapo kwenye language. Kwenye content information, kama unataka msaada na vitu kama hivyo, utagusa hapa. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kufuta accounts, unaweza ukafuta accounts kwa namna hiyo. So haya ni maelekezo ya namna ambayo unaweza kutumia hii application. So natumaini uta download sio usha install tayari nani yako, usha download nani TradingView yako. Na haya ni baadhi ya maelekezo ambayo unaweza ni baadhi ya taarifa, ni maelekezo tu ambayo unaweza ukayafanya. Labda kuna baadhi ya vitu unataka urekebishe kwenye application yako baada ya kudownload, namna ya kuitumia na vitu kama hivyo. Yes sir. Naona video imekuwa ndefu sana, so kuna kitu cha mwisho kwenye namna ya kutumia TradingView nitakiandaa. So make sure umesha download TradingView na uwe tayari kwa ajili ya masomo yatakayoanza kukujia hivi karibuni. So nakutakia wakati mwema. Asante. Welcome to G Crypto Academy Pro.